Wenzetu huku nje wakimwangalia wanafikiri ni Mkristo kwa sababu anatumia nembo ya Ukristo. Kwa hiyo ina maana Ukristo unatukanwa, na ukiangalia maandiko matakatifu yanavyosema ni lazima tuilinde imani, na mojawapo ya kuilinda imani ni kuchukua hatua za makusudi kabisa.
Sababu Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Na kiongozi kipofu akimwongoza mwenzake watadumbukia wote shimoni. Kwa hiyo wale waliokuwa wakimfuata, inawezekana walikuwa wajui kwamba ni njia sahihi au sio sahihi. Kwa sasa wametambua kwamba Zumaridi alikuwa sio Mungu, alikuwa sio mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mtu tu ameamua kujiingiza kwenye utumishi, lakini hajaitwa na Mungu. Kwa hiyo ninaomba tu kwamba wale waumini sasa wasiwe na ghadhabu wala wasiwe na hasira, ila watafute makanisa yaliyo sahihi sasa waende.
Vikundi vya dini mbalimbali kuwa na usajili chini ya dhehebu jingine, basi tuiombe serikali pia iwe makini na kufuatilia usajili wa kila kanisa kwa umakini zaidi, na hasa yale makanisa ambayo nakuwa ni kanisa dogo linasajiliwa linatumia usajili wa kanisa jingine. Ni vizuri serikali ikafanya ufuatiliaji.